Kushiriki katika ujenzi wa mpira katika mkoa wetu huu na tujenge katika wilaya zetu zote. Naamini kwamba tukiwa na makampuni mawili matatu kama timu kubwa zilivyokuwa Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, si timu za makampuni hizi. Kina Azam. Kwa hata sisi katika hizi wilaya zetu hizi na mkashirikiana vizuri na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ninaamini kwamba wako wawekezaji ambao wana uwezo ili wajitangaze, wanaweza bado wakasponsor mashindano katika mkoa wetu ama wakanunua timu, kwa sababu na sisi shida yetu ni tabu katika hizi timu zinapanda, nyingine hazifanyi vizuri kwa sababu fitina nazo ni nyingi, wenyewe kwa wenyewe wanafitiniana. Leo alhamdulillah Bagamoyo tuna timu ngapi zinacheza ligi ya mkoa? 6. Lakini tungekuwa na moja Bagamoyo, moja Chalinze, tukazisponsor zote pamoja, moja ingesonga tu mbele, ingeenda mbali kabisa. Kwa hiyo kakaangu Hassanoo, mimi kuombe tu kwamba uwekezaji ambao upo katika wilaya zetu, uwekezaji ambao upo katika mkoa wetu ni mkubwa sana, mkubwa mno. Vizuri, tunaweza tukawakombisi kampuni moja ikaona whether ni Kisarawe United au si Chalinze United, sijui Mkuranga gani huko, ukashangaa timu moja inabebwa na inakuwa tunakuwa na timu katika Premier League ambayo ni ya wananchi sisi. Hizi za jeshi si kwamba hatuzitaki, tunazihitaji, lakini tuongeze nyingi. Kaka Hassanoo unalega sana katika mpira wa nchi hii. Sasa tungetamani na sisi tuwe na timu sasa ya wananchi na yenyewe imefika katika hatua ya Premier League. Hiyo itakuwa imependeza sana. Lakini kipekee tukifanya hivyo, mimi naamini kwamba tutakwenda. Kaka, tunaanza bandari hapa. Tujipenetrate huko huko ili baada ya siku. Nilikuwa naongea na kiwanda fulani kipo Bagamoyo cha Vegeta. Siku moja nikamwambia zinafanana fanana na Royco, kwa maana viungo vya chakula. Watu wachache wanafahamu. Lakini mngechukua timu moja mkaanza kupiga nayo debe, hii product yenu mpaka Kigoma wangekuwa wanaijua. Mpaka wapi waongeza. Actually ilikuwa linaingia ingia, linatoka, linaingia, linatoka, lakini siku moja naona likashikia vizuri, nasema ngoja tuone the next year kwamba tutafanya kitu gani. Kwa sababu ndio promotion ya kuwatangaza na kutangaza mpira vile vile. Kwa mimi niombe tu kwamba bado tuna nafasi ya kuzungumza na makampuni haya ili waweze kuinvest vile vile kwenye mpira wetu wa miguu. Ndugu zangu, leo ni faraja tu kwamba tumekuja kushuhudia maendeleo na shughuli ambazo zinafanyika katika mkoa wetu wa Pwani kupitia chama chetu cha mpira. Mmeniambia mna changamoto mbili tatu. Sasa nao ukimwambia sana ndugu wako na changamoto, mimi nashangaa shangaa kidogo. Mimi naamini changamoto hizi nyingine mnaweza mkakaa mkaona namna ya kuzitatua. Na hii kwa upande wangu mimi mkuu wa wilaya, kakaangu umeniomba, basi mimi katika hizo changamoto za COREFA pamoja na vyama vyao hivyo vya mpira nitakuchangieni milioni 1 inshallah. Sijui kama zinatosha kumaliza madeni. Lakini Queen nao wakapata mpira mmoja si haba. Kwa hiyo nikasema basi na sisi tutachangia milioni 1 hiyo ili iweze kusukuma gurudumu letu la maendeleo katika mkoa wetu huu wa Pwani. Na hii kipekee mie lakini rai yangu mimi, mpira ni mchezo, mpira ni furaha, mpira ni ajira. Sisi katika mpira wetu ule wa mazingira kabumbu cup, tulitoa vijana wengi na wengine tumewapeleka JKT katika nafasi hizi ambazo zimetoka kama vipaji maalum. Wako wengine wameshindwa wamerudi kwa sababu ya itifaki ya kule nyingine. Sasa ziko sio mpira, kuna vitu vingi. Lakini wengine tumewapeleka huko, si ajabu wakatokea kwenye JKT au wapi popote pale. Lakini wengine wamesajiliwa na timu ambazo ni kama Mtibwa. Kwa hiyo mashindano yetu haya hayakuwa madogo sana kakaangu sana. Ni imani yangu kwamba kila wilaya ikifanya hivyo tutakuwa tunawatengeneza vijana na tutakuwa tunawapa ari na Tumia michezo vile vile kuhakikisha kwamba vijana wetu hawatumii madawa ya kulevya, vijana wetu wanaachana na pombe, vijana wetu wanaachana na ngono zembe, vijana wetu wanaachana na habari ya kuvuta bangi na madawa ya kulevya haya. Mimi naamini kwamba katika mkoa wetu tutakuwa na vijana ambao ni salama kabisa na ambao wametahiniwa katika kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za nchi yetu. Chama cha waamuzi, nimeona katibu si mwenyekiti. Mimi nikusihi tu na nikushauri. Kaa na waamuzi wako. Msikae tu wenyewe mkasema na nyinyi mpira ni wa kwenu nyie. Mpira.